Jawabu ya pili, vipi tunaweza kufanya kuomba msaada wa majini? Wewe siku hizi na majini mzidi mzidi sana kwangu. Mimi ndio nasaha wangu, watu wasishughulikie mambo hii. Kama mtu fulani, watu fulani wanasema hivi, watu ni mradi ni mradi, basi inaendelea, lakini asikushughulikie mambo hii. Kila kitu dini yetu iko wazi. Yaani mimi sitaki tena saa ingine niulize swali kila siku, sitaki. Cha jibu cha soma basi, tasoma kabla nijibu. Mimi sina gomvi na mtu, ni kama unauliza ni swali ni kinyume ya dini, najibu ile ile dini sheria anasemaje, lakini sina gomvi na mtu, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mtu ambaye tunaona amepotea au amekosea, na sisi wote Mungu aturudishe katika haki na atupe hidayah kabla kifo. Na kila ambaye sio Muislamu tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amingize katika Uislamu, atamke neno shahada kabla hajafa. Maanake tunamhurumia mtu huyu kama hajatamka shahada ataingia motoni. Sasa hawezi mtu kuomba msaada wa jini. Kifupi, Mtume hajafanya na sahaba na salaf hawajafanya. Mtume hajafanya sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Salim Temi anasema ilikuwa Nabii Suleiman alayhi salam, Mungu kaamba cheo mbili, ufalme na nabii. Na ilikuwa yeye anatumia majini kwa mambo yake ya kawaida, kujenga nyumba, kumfanya hata insi. Lakini Suleiman alayhi salam kwamba Mungu ufalme hii asimpe mtu mwingine baada yake. Sio aya iko wazi, mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kumbukeni anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Suleiman akamkamata shetani au jini atakumfunga katika nguzo ya msikiti, watu wote waone kumfanyia haja. Mtume hajafanya hivi. Sasa nimekumbuka ombi la ndugu yangu Suleimani, maana yeye alikuwa Allah anamjalia anatumia majini, Allah akamfanyia nyepesi ya kutumia jini. Mtume Muhammad alikuwa hivi, lakini Mtume kaacha kwa heshima ya Suleiman. Hii ilikuwa special kwa Suleiman alayhi salam, Mtume hajafanya wala sahaba zake hajafanya. Bali Sheikh Salim Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi kanukuu katika Majmuu Fatawa juzuu 13 na 11 vile vile anasema shetani hawezi kukuhudumia wewe isipokuwa lazima atapata faida kwako katika fahisha, shirki, maasi, kitu yoyote ambaye Allah amekataa subhanahu wa ta'ala. Kisha namalizia Umar al-Khattab radhiallahu anhu, Sheikh Salim huyo ananukuu katika Majmuu al-Fatawa, jeshi yake yuko Madina, Umar Amir al-Mu'minin radhiallahu anhu, jeshi ameenda kupigana na nje ya Madina. Imekuja habari, watu wanasambaza habari ndani ya Madina, jeshi wa Waislamu wamepata ushindi, nasalallahu jeshi ya muslimin, Allah kaamba ushindi. Umar ashangaa, anasema nani amekwambia hii kitu? Bwana mimi taarifa sijapata, mimi ni kiongozi wa umma. Mwambie yuko mtu mmoja sifa zake yuko hivi hivi hivi, anasambaza. Umar anasema huyu ni mjua, mtu Abu Haytham au Haytham, jina lake Haytham, Abu Haytham ni jini Muislamu. Yani Umar baada ya kumtajia amejua Umar. Hadithi sasa Mtume anasema kama katika ummati wangu yuko mtu mulham, yani mtu Allah mimba anaelewa kitu, ilikuwa Umar. Na Umar alikuwa wali na karama radhiallahu anhu, na jumla sahaba radhiallahu alaihim. Sasa nishamjua sifa zake ni ndugu zetu katika majini, ni Haytham au Abu Haytham, lakini tusubiri mpaka aje hadha baridul jinn, huyu posta wa jini ambaye analeta haraka, jini hawezi kufika sehemu haraka, hapa mpaka Arusha dakika 2 anafika, Mungu shamba uwezo hii au uwezo huu. Lakini Umar anasema tusubiri mpaka aje baridul insi, mpaka aje posta ya binadamu, tusubiri, hayategemea.
Hapa dalili, mtume amerogwa sawa sawa katika Bukhari, kaja Jibril kumsomea ruqya. Kama inafaa kumtumia wajini wa mbinguni, wapo mtume waliokuwa wanapenda mtume, wanaamini mtume, wanampenda mtume sana, kwa nini hajasema nisaidieni? Hajaomba msaada. Sasa naomba watu wasitafute huo msaada kwa hivi kinyume sheria.